Unaamini wanaume wana tamaa waridhiki na mwanamke mmoja?
Yeah.
Unaamini?
Naamini, yes.
Unaamini hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja,
Yes.
ikiwemo baba yako?
Yes.
Anakusikia unavyoongea ujue. Hey, mi napata content lakini what about you?
Yeah, najua. Najua. Si mwanaume.
Damn. Uliwahi kuona labda usaliti umefanyika kwenye familia ikakufanya uamini hivyo?
Nina kaka, nina dada, nina ndugu, nina wajomba. So naona vitu vipo vinatokea. Nina marafiki, naona.
Mi naamini kuna mwanaume mmoja amekaa sehemu mwaminifu tu na ana mwanamke huyu. Ni kwamba tunaishi kwenye jamii ya mtandao wa kijamii ambao watu wana judge based on what they see, you know? Mtu anaweza kukujudge kwa sababu unavaa nguo fupi, unafanya mtangazaji maarufu, wakati in real life unaweza ukawa umetulia kuliko ule aliokuwa nyumbani kajifunika.
Yes. Mimi naamini kwenye naweza nikasema hivi, yuko mwanaume ambaye hawezi kuwa na mahusiano na wanawake wawili. Anampenda mke wake, ila sometimes kunatokea reason ya yeye kucheat, sio kwamba anapenda.
So people wana cheat kwa sababu tu
Kuna reason, yaani anampenda mkewe, labda amesafiri umbali muda mrefu au mkewe anaumwa kwa muda mrefu. Nahisi hao wanaume wapo wanafanya tu kwa sababu ya ile hamu imewakuta na mwanamke wake yuko mbali, au kuna sababu ya kufanya hivyo. Wapo.
Kuna njia nyingi za kupunguza hamu.
Maybe hataki kuzitumia hizo
Anapotea.
kiafya.
No, ziko safe. Kuna njia ambazo ziko very safe kupunguza hamu.
Labda, lakini binafsi tusema
Both kwa mwanamke na mwanaume.
okay.
Mimi mpenzi wangu sionani naye muda mrefu. Sometimes anasafiri.
Okay.
Yes, anakuwa busy kuna kipindi. But kwa sababu ni yeye nimemchagua, I believe in him. Kwa hiyo yeye atajijua mambo yake. Lakini mimi na yeye kwa sababu tuna makubaliano, tuko kwenye mahusiano, I respect that, you know?
Yes, wanawake wengi tuko hivyo.
Si cheat wala si entertain, siweki ile room for conversation ya kuwa na mahusiano na mtu mwingine. I'm lovely, we can chat, we can talk friendly, lakini when it comes to love, I know I have someone else ambaye I really need to respect.
Sure.
So long distance relationship au tuseme mahusiano ya mmoja kuwa anasafiri sana, I don't believe kwamba ni reason ya kucheat kwa sababu unapata hamu. Naona ni bora nizihifadhi hizi hamu, siku tukikutana UEFA Champions League.
Kwa wanawake ni rahisi, mimi naweza nikasema hivyo. Mimi pia niko hivyo kama unavyojielezea wewe, na mimi ndo niko hivyo. Na ndio maana sasa hivi sipo kwenye mahusiano, nilikwambia. Kwa sababu nikipenda huwa napenda hivyo, yani siangaliagi sijui nini, siangaliagi pembeni.
Uko single?
Mimi
Unaamini kwenye mapenzi? Kupenda?
yeah, napenda sana.
You believe love ipo?
Sana ipo.
You believe love in exist?
Yeah.
Damn.
Penzi yapo. Mimi mwenyewe nikipenda napenda. Hey, ndio maana sitaki kuingia kwa sasa hivi.
I believe in kuelewana, kuongea lugha moja, kuheshimiana pia.
Yeah.
I believe in that. With love, I don't believe in love. Kwa sababu wanasema love sometimes ain't just enough. Haitoshi.
Ni kweli.
Unaweza kumpa mtu all the love in the world, I will disappoint. So I believe just me and you, you know, wanasema just the two of us.
Sure. Tuelewane, tusikilizane.
Tusikilizane, tupeane nafasi ambayo tunataka sisi wawili kupeana.
Yeah.
And no room for another person. I don't believe in third parties. Marafiki, sijui nani, I don't believe in that. I believe my heart is speaking to your heart.
Sure.
And your heart lazima speak to my heart. So ni mimi na wewe. Na with love, love haitoshi. Tumeona disappointments za wazazi, disappointments za jamii.
Yeah.
So if you tell me I love her, I'll be like, oh babe, I love you too.
Sure.
But I believe in us, me and you, not in love as the whole.
Uko sahihi. Uko sahihi sana.
Yes.
Uko sahihi. Mimi kama unanipenda alafu hatuelewani, ni bora tusi deal.
Hata usiponiheshimu, yani why would you say I love you if you don't respect me enough, you know?
Sure.
Na napenda pia mtu wangu awe free kushare whatever alicho nacho. Anger, whatever it is, throw it on me.
Yeah, awe rafiki.
Throw it on me, not there, you know? Lakini ndo hivyo, binadamu hatujakamilika, tuna mapungufu.
Ni kweli.
Mapungufu gani ulikutana nayo katika mpenzi wako aliopita mpaka ukasema sitaki mahusiano? Nimekutafuta, eh? Nimekuanzia mbali.
Okay, hakuwa supportive.
Hakuwa supportive.
Anapenda ninachokifanya, lakini haonyeshi effort yoyote kwenye ninachokifanya. Just, umetoka kushoot, pole basi.
Okay.
Haulizi umeshoot, je, ilikuwaje, project yako itendaje au nini, yani Hajishughulishi kwenye hiyo.
It means hata pesa alikuwa kusaidia.
Yeah, kwenye kutimiza ndoto zangu alikuwa anisaidie. Alikuwa anajali upande wa love tu, kwamba tukikutana, yes, akupe pesa kwa ajili ya matumizi, ya kutoa out hivyo, lakini sio swala la kazi yako au mafanikio yako.
Mfanye mapenzi basi. He was just using you then. Damn.
So for me ni ngumu kwangu, sipendi kuwa na mtu wa namna hiyo. Napenda mtu awe supportive.
My baby is so, so supportive, man.
Lavidavi.